Many references of fire or divine fire in the Bible, ambayo mfano hiyo taangalia, lakini ningependa kusema ya kwamba hatari kubwa sana katika maisha ya Mkristo ni wakati kuni zake zimekwisha na hana habari, alafu moto wake unafifia. Many times tunafikiria kwamba shetani anaanza kumaliza watu na dhambi na uovu. I'm saying this because I know there is a lot of backsliding even in the church today. Na ninasema hivi pia ni kutahadharishe ya kwamba majira haya ambayo tunayoishi, especially like now when believers are not able to gather together and be able maybe to receive the word and to pray together and fellowship together, because I'll be able to show you in this message the importance of us coming together. And you know that if you have one piece of firewood, it is very, very hard to light a fire. Na watu wengi hawajui jinsi ya kutafuta kuni ambazo hufanya moto wao uendelee kuwaka. Na katika ujumbe huu pia, I will also be able to show you how to be able to understand how to seek for spiritual firewood. Ni kuni gani ambazo mtu hutafuta ili moto wake wa kiroho uendelee kuwaka. Na pia nitakuonyesha faida za wakati you are on fire. Wakati moto wako unawaka, kuna mambo hayawezi kukukaribia. You must understand, when your fire goes out, there are things that start coming back into your life. Hata kuna watu ambao husema ya kwamba mimi nilikuwa na kipawa na sijui kipawa changu kilienda wapi. Tutaangalia because the Bible says Paul was telling Timothy, fan your gift into flame. A gift operates in the presence of fire. Lakini moto ukizimika, kipawa kinakosa kufanya kazi. Kwa hivyo Proverbs 26 verse 20 is our key verse in this message that I'll be sharing. Na inatuambia kwamba without firewood a fire goes out. Na kwa hivyo ni vizuri ujihadhari majira haya ya kwamba moto wako hautazimika, na utapata hekima ya kujua jinsi ya kutafuta kuni za kiroho, na pia utajitahadharisha kujua ni nini huwa inafanyika wakati moto unapozimika. Nilisema ya kwamba shetani anapotaka kumaliza mtu hamletei dhambi na maovu kwanza. Kitu cha kwanza ambacho anakufanya ni uwe busy, uwe ignorant, ya kwamba haujui ya kwamba unapaswa kutafuta kuni za kiroho, moto wako uendelee kuwaka. Kwa hivyo anakuweka katika hiyo hali. Nimeshawahi kusikia hata testimonies za watu walio katika kingdom ya giza ambao wamekombolewa na wanashuhudia kwamba kuna Wakristo hawawezi kuwakaribia, na inakuwa a hard time hata kuattack wale Wakristo because their arrows cannot be able to penetrate. Na hao Wakristo wanajulikana because they have a flame of fire around them. Na kwa hivyo shetani ama wale ambao wako katika ufalme wake, when they want to attack you, kitu cha kwanza wanashughulikia moto ulio juu yako. Because when the fire goes out, wanajua sasa wanaweza kukushughulikia right, left, center. And this is a danger that we are having in this season kwa watu ambao hawajui kuweka kuni za kiroho katika maisha yao ya Ukristo, na ili moto wao uzidi kuwaka. Wengine watajikuta wameingia kwa mambo, sio kwa sababu haupendi Mungu, hapana, lakini usipochunga moto wako it can be dangerous. Biblia imetupatia mfano kadhaa wa spiritual fire. If you read in the